Okay, asanteni sana. Kwa majina ni Sarah mtoto wa mama, Bunge la Mwananchi Jacaranda member. Niko hapa tena bado kuaddress watu wa ODM, viongozi wa ODM na kinara wetu Kende, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa amepanga chama cha ODM vizuri sana, alikuwa ameimobilize vizuri, lakini saa hizi naona tu wabumbafu, washenzi wenye wajielewi wamekuja kuanza kupanga chama ya ODM ni kama ni hao walianzisha chama ya ODM, alafu wanakuja kutupima eti hao ndio walianzisha ODM. Sasa saa hizi wameanza kurudi. We, mi nikuulize Mr. William Ruto, watu wangapi wenye walikuwa Pentagon? Pentagon ilikuwa na watu watano, tribe tano. Saa hii tribe tano, kila mtu akuwa anakuja anaanza kudai kurudi ODM. Mtakaaje ODM? Mlikuwa Pentagon na kila mtu akatoka Pentagon akaenda kuanza kuform chama yake, na wewe ukatoka na chama yako ambaye ni UDA. Saizi umekuja kuanza kupima watu after kungoja baba Raila Amolo Odinga ameaga, umeanza kupima watu akili ukisema unakuja kuanza kurule ODM, kulead ODM. Sisi kama watu wa ODM hatutakubaliana na wewe. Wewe run na chama yako ya UDA, achana na watu wa ODM. Mimi nakumbuka vizuri Raila Amolo Odinga alikuwa amesema 2027 anatoa candidate wa ODM, na sisi tunataka kuona 2027 chama cha ODM kikuwe na candidate wao, si wewe ukuje uanze kutuambia hapa hivi eti wewe unakuja sasa, wewe ndio utakuwa candidate wa ODM. Yaani umeiba Kenya, umeona tu mpaka ukuje uibe ODM pia. Sisi kama watu wa ODM hatutakubali na hatutaruhusu kitu kaa hiyo iendelee Kenya. Tunakataa na tunasema ya kwamba viongozi wa ODM ambao waliachiwa mamlaka na baba, wewe hukuachiwa mamlaka na baba, baba tu alikuwa amekushikilia, na si eti alikuwa amekushikilia ukuje na akasema vizuri sana, si eti alikuwa amesema atakusupport mpaka 2032. Mwisho yako ilikuwa ni 2027 na baba mmalizani, ODM itoe candidate. Na sisi kama memba wa ODM tunasema hivi, iwapo Rais William Ruto utachukua chama cha ODM, si tuko tayari kuhama ODM. ODM ilikuwa na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ODM ilikuwa na Wiper, akatoka akaform Wiper, akasimama peke yake. Musalia Mudavadi alikuwa ODM, akatoka akaform ANC. Wewe ukatoka ukaform UDA. Raila akabaki na chama cha ODM na wale wengine. Achia watu wenye walikuwa ODM warani ODM bwana. Wacha kucheza na watu na akili za watu Kenya. Ni nini imekutoa UDA sasa? Umeona UDA saizi haina nguvu, umeona ukuja uanze kutupima. Mi siwezi kusupport Mr. William Ruto. Mimi siwezi kusupport. Afadhali nihame hata niende DCP. Lakini story na kusema eti mimi nianze kusupport wewe, nianze kusimama hapa mbele ya kamera nianze kusifia wewe. Wakati umepiga vijana wetu wanlege. Wakati unasema unajenga affordable housing ambapo umetuvunja miguu hata hatujui tutapanda aje stairs na hizo miguu zenyewe tutatoa wapi ndio tupande stairs tuende kwa affordable housing. My friend, I can support you. Then watu walio Nyanza, mwache kutupima. Munaharibu. William Baba haikuwahi sema eti ameachia Rais William Ruto ODM. Nyinyi ndio mtapoteza watu. Fuateni maagizo venye Raila Amolo Odinga alikuwa amesema. Raila hakusema ameachia Ruto ODM. Alisema ODM itatoa candidate. So mnafaa be very careful mnapofanya kitu. Alafu huyo mzee Oburu mmepatia hii kitu eti alidi ODM. Sasa mnapatia Oburu ni nani? Huyu si Oburu. Oburu anaweza peleka, anaweza run ODM. Mimi niliona ODM. ODM hata mkipatia Wanga anaweza run. Ni mama at least ako na akili. Baada akili zake zinacheza cheza zina work. Mtu kama Sifuna anaweza peleka hii kitu. Mtu kama huyu Mkisii anaitwa Simba Arati anaweza peleka hii kitu. Kina Hassan Joho wako. Nyinyi mnachukua mzee mwenye ako na 82 83 years mnamweka hapo. Huyu mzee atasaidia nini ODM? Nyinyi mnadhani sisi tutafuata Oburu venye tulikuwa tumefuata baba? Baba alikuwa na akili zake, baba alikuwa mtu wa watu. Babu damu yake ilikuwa tu ya watu, ya kufuatana, yaani watu wanakuja tu. Na si eti mtu ambie mnaweza chukua mtu kama Oburu, eti sisi na akili zetu tufuate Oburu. Oburu hawezi simama hata mahali kwenye anaweza ongea tu atoe sauti kama tu Raila venye alikuwa anatoa sauti watu wanaitika. Who is Oburu and who is Ruto? Si tunasema hivi kama watu ODM, my friend, hatutawapembeleza this time round. Mkisema ni hivyo Ruto anachukua ODM. Mimi kama Sarah mtoto wa mama, Western Region iko na Tawe movement, Na chama ambacho kinaitwa DAP Kenya. Mimi nitarudi home. Niende niulize Natembeya baba yetu Kingpin, tunaenda wapi? Tuambie, tupe mwelekeo. Na sasa hii tunajua ukweli, tuko na Kingpin Western. Atatuambia tuende hivi. Na sasa hii wewe ndio kusema, wewe ndio tunaangalia Natembeya. Sasa hii hatuwezi fuata mtu mwingine. Sisi kama jamii ya Magharibi tulikuwa tumefuata Raila. Na sasa hivi venye Raila amekufa, sisi hatuna mtu mwingine wa kufuata, tunaangalia nani? Natembeya in Western Region. Hatupembelezani na nyinyi. Maneno ya kuja kutudanganya, oh, hey, Wajaluo wanatuambia tunafaa tushikane kama kitambo venye tulikuwa tunashikana. My friend, sasa hii itakuwa ngumu sana. Kila mtu atetee kwao. Kama nyinyi mtasema mnafuatana na Rais William Ruto, fuataneni na yeye. Sisi hatutauziwa uoga sasa kama watu wa Western. Tutamuuliza Natembeya tufanye nini, Natembeya tupee mwelekeo. Lakini maneno ya kuja kutuambia hapa, oh, sijui wa Kisii ni mashemeji, sijui walio ni mashemeji, hiyo kitu ilikuwa tu na Raila peke yake. Na Raila alikuwa ameachiwa na Mheshimiwa Wamalwa kijana. Lakini sasa hii Raila hayuko. My friend, sasa hii ni sisi wenyewe tunang'ang'ana. Na tutang'ang'ana na nani? George Natembeya ndiye atatuelekeza in Western Region. Watu wa Kisii, mshikilie na muweke maanani. Msidanganywe na mtu yoyote. Shikilieni Matiang'i. Hata waseme mko milioni 2 ama 800,000. Shikilieni Matiang'i awapee direction. Unaona venye Wakamba wameshikilia Kalonzo? Kalonzo ameshikilia Ukambani iko locked. Wakamba hata uwapembeleze aje hawashtukangi. My friend, kaeni kama Wakamba. Angalia Mlima. Mlima hata mseme nini, hawashtukangi. Ni hizi tribe mbili walio na Wajaluo ndio wanakaanga wamechanganyikiwa. Na this time round sisi tumeona Wajaluo ndio walikuwa wanatuchanganya. Watu wa magharibi sasa hivi tumeanza kunoa akili zetu. Venye tumeona Raila amekufa sasa wameanza kututenga. Sisi tumesema hivi, sisi pia raundi hii hatuwezi shikana na nyinyi. Kama nyinyi mtaenda kwa Ruto, endeni peke yenu. Sisi hatuyuko. Thank you so much.